Rais Felix Tshisekedi alizindua rasmi kampeni yake katika uwanja mkubwa wa michezo wa Mashujaa uliojaa watu katika mji mkuu wa Kinshasa, kukiwa na wanamuziki mashuhuri wa Kongo kutumbuiza wafuasi wa Union Sacrée, umoja wa vyama vinamuunga mkono Tshisekedi. Naye akawaomba wapiga kura wampe nafasi ya kuendelea na utawala wake kwa mhula wa pili ili kukamilisha mipango yake ya maendeleo.
Toza na choix mibale. Choix ya liboso ezali
Tuna mambo mawili ya kuchagua. Ya kwanza ni kuchagua kurudi nyuma hadi sufuri, hivyo kukabidhi mustakabali tuliofanyia kazi na kuwapa watu watakaotuletea wenda wazimu. Au tunaweza kuchagua nafasi ya pili, na hiyo ni kusema tutaimarisha mafanikio tuliyopata na tutaendelea kufanikiwa hata zaidi.
Na biso koconsolider bamakambo oyo tosi tosali, oyo tosi tozwi.
Tshisekedi aliingia madarakani mwaka 2018 kufuatia uchaguzi uliokuwa na malalamiko na utata na kupingwa na upinzani katika taifa kuu la kuzalisha madini ya cobalt duniani ya kutengeneza betri na mzalishaji mkuu wa shaba. Anakabiliwa na wagombea 25 walioidhinishwa na mahakama ya katiba. Hata hivyo, miongoni mwa wagombea wakuu sita upinzani akiwemo Martin Fayulu aliyeshindwa katika uchaguzi wa 2018 na Tshisekedi, pamoja na tajiri Moise Katumbi, Dr. Denis Mukwege mshindi wa tunzo ya Nobel ya amani 2018, Augustin Matata Ponyo waziri mkuu wa zamani chini ya Joseph Kabila, Adolphe Muzito na Delly Sesanga wangali wanajadiliana kupendekeza mgombea mmoja wa pamoja. Wanapojaribu kupata mgombea mmoja, wagombea wa viti vya bunge la taifa na majimbo wameanza pia kampeni zao. Baadhi ya wakazi wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, waliandamana Jumapili wakisema hawatakubali kutishiwa na mtu yoyote kutokana na ghasia zinaendelea huko mashariki mwa nchi.
Tuna hakuna mwenye atatuintimider. Kongo ni muji yetu, Kongo ni yetu. Kama tunatia kichwa kuingia kuma élection juu tunajua kama tunakia pigana vita, hapana tu ya kukula, lakini vita juu Kongo ikuwe stable.
Masisi ni mojawapo ya wilaya katika majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kusini na Tanganyika, ambako kumekuwepo na mapigano kati ya M23 na wazalendo wanamgambo wenye silaha katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini wanaopambana na kundi hilo la uasi. Kasereka Amani ni mojawapo wakazi wa mji wa Goma akieleza AFP juu ya wasiwasi uliopo.
Kuogopa ima vita M23, tunaona binanza biko moto saa mbele, tunaona watu wanaogopa sazima binaweza anza, adui anaingia na habitakuwa donc hatubiprendre, hatubiconsidérer sana juu tunaona tuko na vita.
Tume huru ya uchaguzi CENI inasema iko tayari kwa uchaguzi na imerekebisha matatizo yaliyokuwepo, ikisema kwamba kwa ujumla kuna wagombea 25,832 kwa ajili ya uchaguzi wa bunge la taifa, ambapo bunge hilo lina viti 500. Kuna wagombea 44,110 kwa ajili ya mabunge ya majimbo na wagombea 31,234 kwa ajili ya viti vya madiwani. Kampeni zitaendelea kwa mwezi mzima hadi uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 20 Disemba. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.